Huyu pia ni miongoni mwa watu ambao wanahudhuria katika kituo cha Firdausi Dua Center ambacho kinapatikana Kongowe kwa Mkorea huku. Ukifika Kongowe kwa Mkorea, ukifika pale ukauliza tu Firdausi Dua Center ni wapi, basi utaweza kupelekwa moja kwa moja. Basi utaweza kumsikiliza pia na yeye dada hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wanakuita nani?
Ananiita Biba Mwishewe Sanze, natoka Mbagala.
Kutoka wapi? Kutoka Mbagala mpaka Kongowe kwa Mkorea. Nini hasa ambacho kinakuvuta kuja huku?
Nimeanzia mbali sana, nimeanzia Kawe kwa Mwamposa, nikaenda kwingi, yani nimeanzia vituo vingi, ila tangu nimefika hapo nashukuru, mashallah, alhamdulillah.
Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Yani kikubwa, yani nilikuwa kinanisumbua mapepo na nikawa yani inanisumbua sana kwenye biashara, chuki tu bila sababu, ndugu baada ya kufariki mama yetu tukawa yani wametuchukia tu bila sababu. Kwa hiyo ninashukuru tangu nimefika hapa, maelewano na upande wa mama upo.
Umesema kwamba umeshahudhuria vituo vingi mpaka kwa Mwamposa umeweza kufika Firdausi hapo na muda gani toka umeanza kuja hapa?
mara nyingi sana. Muda huu unaweza kufika hata mwaka nipo hapa, maana nimeanzia Kisemvula nikahamia tangu mwaka jana nipo hapa.
Unamzungumziaje Firdausi mwenyewe?
Mashallah, Mwenyezi Mungu wazazi wake awajalie hata Firdausi amjalie mwisho mwema inshallah.
Kuna watu hawaamini vitu kama hivi ambavyo vinafanyika, wanajua labda ni watu wanaghushi au wanatengeneza. Kwa watu ambao hawaamini kitu kama hicho, unawaambiaje kuwathibitishia kwamba hichi kinachofanyika hapa ni kweli na ni kweli ya kweli?
Jamani, kinachofanyika hapa ni kweli na hamna mtu ambaye eti analipwa hela eti achaluke aweweseke, hakuna. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mashallah, nimekuja hapa alhamdulillah. Mimi tu mpaka na majirani zangu ambao ninakujaga nao wao hawajaja, ila wana ushuhuda pia kwamba kile haya maji ya Firdausi yanachukua tu vifuniko viwili vile, anatia kwenye biashara yake ya dengu, anatengeneza tambi. Basi mashallah, kwa siku anauza 50,000, anapika dengu zake kilo 6, anaenda anarudi, mashallah. Sasa hivi sema yeye tu ndo hawezi kuongea na leo hajaja, ila kama angekuwepo angeongea, ningemlazimisha tu haongee, maana kuna wengine anakuwa haamini, anaona ananunuliwa tu yule yule, ananunuliwa tu, ananunua tu watu, anakodi tu watu, hamna. Au shehe yule tu mpenda sadaka, mbona shehe mwenyewe mtoto? Hamna, karama hazina mtoto wala mkubwa. Mimi nashukuru Mungu, mashallah, nimekuja hapa alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema.
Shukrani sana. Na wewe pia nikutakie kila la kheri. Hayo ambayo alikuwa yanakusibu basi Mwenyezi Mungu ayafungue.
Inshallah.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo naona hawa ni miongoni mwa mashuhuda ambao wanafika hapa, kama ambavyo ameweza kukueleza kwamba ameweza kutembea sehemu nyingi sana mpaka kwa Mwamposa, wapi huko amefika, lakini toka amefika hapa mabadiliko makubwa ameyaona. Alikuwa hana maelewano na familia, lakini kulikuwa kuna ugomvi mkubwa tu katika familia yake. Hivi sasa mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo utakwenda kuvipata kupitia channel hii ambayo unaitazama hivi sasa hivi ni kujua yale na ukweli wa kila ambacho kinapatikana kupitia Firdausi Dua Center. Mimi naitwa Waris Salum, hadi wakati mwingine tuendelee kuwa pamoja katika hili kukujuza yale ambayo yanajiri huku, lakini pia kwa mashuhuda ambao wameweza kupata shufaa kutokana na dua za Firdausi Dua Center. Hadi wakati mwingine, chao.